Umwaba mjomba ikani. Yona mzukuru wangu Tausi. Kuanzira lero namkabidhi ino mikoba ndio nayo mimi. Mimi nkasakara bwana. Muda yosi naweza nikauka duniani akapata hasara mzukuru wangu. Kwa hiyo namkabidhi ye kuanzira lero mpaka waiya mpaka muono. Na akale na nguvu kama ndizo nazo mimi saweye. Mage saweye atu anogoba naye pia ogobewe. Atu asimchezee. Atu asimwende kitu chosi. Nguvu zino mbalero. Tsukula nguvu mzukuru wangu. Zinakusaidia katika maishani mwako. Atu osa nakuogoba. Atu osa nakwambira kila chitu. Yuya ni mbaya, yuya ni baya kwa sababu anakujaribu anashindwa. Na mtu yosi achijaribu uchishindwa ndio anamba ya mfulani msai. Sio msai, mwili we una nguvu, mwili we una nguvu, aba we ni nguvu yuno mzukuru wangu. Kwanza lero ino. Kwanza lero akaina nguvu kama misaweye. Hai.
Oh, nimefanya nini? Mungu anijalie mema. Oh, nimempa nini? Mungu anijalie mema. Oh, nimefanya nini?
Ah, ujue mjomba, mimi sijaelewa kiukweli. Nimekaa naumiza kichwa usiku ule mpaka saa hizi nikasema siwezi nikakubali kitu, lazima niulize. Unajua mzee, mimi sijaelewa kabisa. Tumefika pale kwa mzee Ramadhani kama tumekaa tumeweza kuzungumza mara kidogo, tema mate, haya umetema tu, afu ghafla ondoka. Ah, yani nimekaa sijaelewa. Hii imekaa kaje ujue? Si mambo ya Uswahili kabisa, upigaji hayo.
Kwanza mjomba, mimi naomba usiwe na wasiwasi. Unajua mzee Kama ni mzee ambaye tunamtegemea sana katika hichi kijiji chetu hapa. Ni mtu ambaye anajua mambo mengi, ni mzee ambaye amesaidia watu wengi sana. Na ndio maana mimi nikaona hili jambo letu la kumtafuta dada yako ni bora twende kwa mzee Kama, kwa sababu mimi namwamini. Kwa hiyo swala la kusema tema mate, sifanya hivi, yule ni mzee anajua, kama unavyojua wazee wanajua mambo mengi. Kwa hiyo mimi naona uwe na imani naye tu.
La, sawa. Mimi siwezi kukupinga kwa sababu wewe ni mtu mzima na wewe ndio unaelewa kila kitu. Kwa mimi siwezi kusema chochote. Ila kwa sababu umefika hatua umezungumza hivyo, mimi nani nikupinge? Sina shida yoyote. Kama swali liko vema, haina shida mjomba.
Basi mjomba, wewe usio na wasiwasi. Mzee Kama tumwamini. Hili jambo tumeshalifikisha kwake, basi tumwamini. Hili swala la mate si la nini, wewe lisikutishe, kuwa na imani naye tu.
Basi sawa mjomba. Mimi nikuahidi nitaendelea kumtafuta kwa hali na mali na nitaendelea kukujulisha muda wote na saa yote.
Usijali mjomba, usijali kabisa. Yaani mimi naamini kabisa kwa sababu hili jambo limeshafika kwake, basi hili jambo litaisha. Cha msingi hapo ni kumuomba Mungu, na wewe pia usikate tamaa. Sawa?
Mpaka sasa najiuliza nifanye kitu gani? Maana kama kumueleza hisia zangu nimemueleza. Yaani mpaka nimejimaliza.
Ona wewe ulivyomfuata Yosemeni umeendaje? Umeenda mikono mitupu? Babu, mkono mtupu haulambwi. Wewe ungeenda pale kwa kujiongeza.
Jessica, jinsi alivyokuwa na msimamo ule Semeni na jinsi anavyompenda mumewe Samiri, sidhani kama atanikubalia hata kama nikimpa pesa.
Yaani ungeenda na hiki? Mchezo wa pesa? Hai, hakuna mwanamke anikataa. Yaani siku wewe ungefanikisha jambo lako babu. Mkono kwa mkono, tena usingetumia nguvu. Hey.
Jessica, unajua tangu mwanzo nilikuwa nikiwa na mahusiano, nahisi utoto ulikuwa unanisumbua. Nilikuwa simaanishi, nataka nipige tu nipite hivi. Lakini sasa hivi nimetokea kumpenda kabisa Semeni, akinikubalia namuoa kabisa.
Ah, babu, maneno tupu makelele, mkono mtupu haulambwi. Mimi mwenyewe nisingekukubalia. Yaani unakuja pale unanipa story hadisi hadisi. Ungemwagia hela. We vipi ne kama
Sema umeongea kitu hapo kama kimeniingia kidogo. Kwa hata kuniambia nikitumia pesa anaweza kunikubalia.
haya, tutaona kama hiyo ndoa itakuwepo. Lakini wewe nikwambie Fredi, nikupangilie. We wanawake wangapi umetembea nao?
Mwanake, mbona ulikuwa yani utumii nguvu? Hela tu ulikuwa unamwaga. Kwa hiyo vipi? Mbona umebadilika? Sijakuzoea hivyo baba. Mwaga hela.
Katika siku zote leo umeongea pointi sana. Nitakuwa makini, nitakuwa na mjali.
Tena mapema tu. Tena yani au kuongea ongea hivi, kusikitika sikitika, kulialia. Mwanaume lina mapenzi, ukiwa na hela wote unampata. Kwenye hiki hata mimi ungenipata babu. Wewe nipe uone kama nitakataa.
Nashukuru kwa ushauri wako. Nitatumia njia hiyo ya kumpa pesa.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo fresh.
Nasi itakuwa rahisi sana.
Sasa je, na tena ukiangalia maisha yake na mume wake, maisha mabovu. Alafu uniambie kakataa. Akatae hela. Hivi Samira ana maisha gani ya kumtuliza Semeni? Kwa maisha yale wewe tena ndo unaunganisha vinini, vidili hivi. Umemuita kabebe nini zege, apate 5,000 ndo wale. Anapata hela nyama ya kubadilisha hata misuko, akatae. Sobo tu. Mimi yule rafiki yangu namjua kindakindaki kiundani undani.
Jessica, wewe mtu makini sana.
Masara, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Masara, babu anataka nikabidhi uchawi na mimi sihitaji.
Kwa jina la Yesu Kristo. Akukabidhi uchawi? Sasa wewe umeamua nini?
Sijamjibu kitu chochote.
Sasa huyu babu wako kwa nini ametaka kufanya hicho jamani? Akupe uchawi? Mimi nafikiri labda unataka kuniambia nagabiziwa mashamba, nyumba, kila kitu, uchawi. Hapana mwanangu, hapana kabisa. Unajua uchawi sio kitu kizuri eh? Kitu kibaya kwenye maisha ya mwanadamu. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31 wanasema ni msiwaende wachawi au mapepo na msiwatafute kabisa. Sababu gani? Mkiwaendea mtapata unajisi wao, maana wale ni najisi kabisa. Yaani huyo babako ni najisi kabisa, najisi kabisa. Sasa anataka kukupatia ule unajisi wake akukabidhi wewe? Hapana kabisa. Hao hawaelewi mambo ya najisi. Najisi ni kitu kichafu. Yaani kitu chochote kichafu. Au mtu anayekuwa mchafu huyo ni najisi. Unaweza kuwa na tongotongo, unaweza hivi mtu uone unaweza kula chakula pale na mtu anakunya pale. Ni najisi, ni kichafu kile. Sasa uchawi ni ulimwengu wa roho. Nasikia? Mambo ya kozi, mambo ya tongotongo, mambo ya kamasi ni ulimwengu wa mwili. Lakini uchawi upo kwenye ulimwengu wa kiroho. Yaani ukichukua huo uchawi, Mungu kwanza hautakuwa naye karibu, Mungu anakuacha. Unasikia? Roho Mtakatifu anakutoka kabisa. Na ukiwa mchawi, sio tu katika ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa mwili, watu wanakuwa mbali na wewe. Kwanza huyu mwanangu kabisa Sara, siwezi kabisa kukubali awe na wewe. Maana uchawi sio kitu kizuri. Kwanza ukiwa mchawi unakuwa na roho mbaya, unakuwa na roho mgumu kama wajiwe. Na watu wengi wanadanganya watoto kusema ukiwa mchawi ndio utakuwa na maisha mazuri, ukiwa mchawi utajenga manyumba. Uongo. Kwanza wachawi wengi wana maisha mabaya sana, kula kwa shida, kulala kwa tabu. Yaani ukiwa mchawi mwanangu unaharibika, unakwisha kabisa. Unasikia?
Nimekuelewa Masara, pia nashukuru kwa ushauri wako mzuri.
Il faut quand même, il faut seulement refuser, refuser, refuser. Unasikia? Usikubali. Umwambie mimi sitaki uchawi. Akupe vitu vingine lakini midude yake hiyo asikupe kabisa. Usikubali. Maana uchawi sio kitu kizuri. Utaenda shuleni hapo, watu wanasema yule mchawi. Watu wanakuchokoza leo, kesho kesho yake unaacha kusoma. Maana kila mtu hutaki kuona mchawi unakuwa kitu kinajisi. Akisamaniki mbele za watu. Yaani we kaza. Kwa ushauri wangu, tunataka ushauri. Sasa mimi nakupa ushauri, kaza hapo hapo. Usikubali uchawi, sio kitu kizuri.
Mimi mwenyewe siwezi kuwa kupenda uje hapa kwangu. Juu ukija hapa kwangu utapenda umpatie na mwanangu uchawi. Sasa uchawi sio kitu kizuri. Unasikia? We kaza. Usikubali hiyo kitu. Kitu kibaya sana. Utakuwa na jinsi watu wote watakutenga. Utatengwa na kila mtu.
Nasema nini kwangu?
Babu, jana kuna ndoto nimeiota, yaani sielewi. Alafu nimekuota wewe ukiwa umevaa nguo hizo hizo.
Wewe kwanza uchawi uliokataa. Na wala mimi halafu sio mchawi. Halafu kitu kikubwa zaidi, mtu anakabidhiwa uchawi, kuna ungo, kuna tunguri, sijui kuna shanga, sijui kuna masembe, sijui kuna nini. Wewe nilikupa hivyo. Basi hiyo ndoto tu ya kawaida tu. Kwanza jana ulisoma mpaka saa ngapi?
Jana nilisoma mpaka saa 8 hivi.
Sasa je, na ndoto mara nyingi hizo zinakuja saa 8, saa 7 usiku. Muda watu wameshapumzika, wewe bado unaendelea kusoma. Lazima ndoto kama hii ije. Lakini hakuna kitu kama cha kubakabidhi tu chawi, hapana. Sio kweli. Wala usio na wasiwasi, hamna kitu chochote bibi. Maliza.
Babu, naomba unisamehe kwa haya nitakayoongea. Babu, hivi ninayosikia huko mtaani ni kweli? Kila sehemu nitakapoenda, babu, naambiwa wewe ni mchawi. Kwa nini babu? Kwa nini mimi? Kila sehemu ninapopita nanyoshewa vidole na kusemwa vibaya kwamba wewe ni mchawi. Babu, roho yangu inaniuma sana. Kwanza toka uanze wa uchawi wako umepata faida gani? Maana mazingira hapa nyumbani yako vile vile, sijaona tofauti. Na kama huu uchawi una faida wote, hapa maisha ya nyumbani yasingekuwa hivi. Tungekuwa tunakula vizuri, tungekuwa tunalala pazuri, ila maisha naona ni vile vile babu.
Sikiliza hata usikwambie. Usipende kusikiliza maneno ya watu. Watu ni wafitina. Wanaweza kumwongelea mtu kwa chuki tu. Wanamchukia tu bila sababu maalum. Lakini mimi sijamuua mtu hapa wala sijamroga mtu. Watu wanaokuja ni watu ambao mimi nawaagua na wanapata mafanikio. Sasa mtu akikwambia babu yako wewe Tausi mchawi, muulize mchawi wake ni nini? Kamuua nani? Kwanza mimi sina uwezo wa kuua, anayeua ni Mungu peke yake. Usiniambie maneno ya kijingajinga namna hiyo bwana. Yaani unakaa na wenzio huko kwenye vibaraza baraza, wanakuambia babu yako mchawi. Waliniona wapi kwamba mimi ni mchawi? Nani niliyemroga? Au wewe hapa nyumbani hapa nimekuroga? Si unafanya shughuli zako kama kawaida tu.
Lakini babu, ningeambiwa na mtu mmoja nisingeamini. Ningeamini kwamba anakusingizia. Lakini babu, mtaa mzima unakuongelea wewe. Unasema wewe ni mchawi. Kwa nini babu? Lakini kwa nini usibadilike?
Mbona nisingizia? Wewe uko hapa nyumbani ulimwona mtu nilimuua? Nilimleta mtu hapa nyumbani kwamba huyu nimemleta mimi, labda nimemuua, nimemfukia humo ndani. Nyumba nzima si unajua nani alikuwa humo ndani?
Kama ni ile misukule ile ilihangaika hangaika huko ikaja hapa nyumbani nikahifadhi. Na wenyewe wameshachukua misukule yao. Sasa wapi mimi nimemroga mtu? Alafu hiyo mwanzo na mwisho leo. Nikikusikia tena wewe utanitambua.
Mimi ni nani? Mungu anijalie mema.